Ya kushusha vyuma. Nabi Kamara kutoka Guinea ametua kunao katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Mwamba Kisugu, kwema ndugu yangu?
Kwema, kwema Ngwale, lazima tumshukuru Mungu tumeamka salama, lakini pia nimeamka na morali ya hali ya juu sana, na niwapongeze sana kunitembelea hii asubuhi, kuona namna ambavyo tunakwenda kuzungumza mawili matatu ili kuona watu wanaweza wakapata jambo moja kutoka kwangu pamoja na kutoka kwako. Lakini kikubwa Ngwale, nimeamka na morali sana kuona namna ambavyo vyuma vinazidi kuteremka Msimbazi. Nabi Kamara, moja kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu amekileta kuleta burudani Simba na kuweza kurudisha mataji. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa. Moja uzuri wake ni mchezaji ambaye anacheza position nyingi uwanjani. Lakini asili yake namba 6 anacheza. Anacheza holding, anacheza attacking. Lakini pia anacheza fullback ya kushoto.
Sawa sawa.
Katika sehemu ambapo wanasimba walipokuwa wanapata na mashaka, katika sehemu ambapo wanasimba walikuwa wanaumiza mioyo yao. Fatiha. Ni mchezaji ambaye ukimwangalia kwenye appearance yake, ukimwangalia maumbile yake, unaliona ni baba ambalo limeshiba linakuja kufanya kazi Msimbazi. Nimpongeze sana mwalimu wa Simba Fadlu Davids. Moja ya sababu ya kumpongeza, amejua kunaona na kusajili wachezaji ambao ameleta mchanganyiko kati ya vijana na watu ambao wana experience ili kuona namna ambavyo Simba mwakani inakwenda kufanikiwa. Leo tuna ligi NBC. Leo tuna CRDB Federation Cup. Leo tunakwenda kucheza ngao ya jamii, lakini pia tunakwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika. Tunahitaji wachezaji aina ya mchanganyiko kwenye timu. Tunahitaji wachezaji ambao wana experience kwenye timu, kwenye football, na kuna wachezaji ambao tunaamini ukiwa nao unawajenga kwa Simba ya baadaye. Leo mwalimu Fadlu Davids alichofanya, unapoleta watu kama akina Kamara, maana yake ni watu ambao wana experience na uzoefu mkubwa kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini Simba ni taasisi, Simba ni klabu ambayo inahitaji mwendelezo. Je, tukiwasajili akina Kamara peke yake bila kuwasajili vijana, miaka miwili mitatu ya baadaye ijayo Simba itakuwaje? Maana yake mwalimu amefikiria, ameleta wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, lakini tumeleta wachezaji wa vijana ambao wao wanakuwa siku hadi siku wanakwenda kupata uzoefu mkubwa. Ngwale, leo tunaposema Simba Sports tumedhamiria, watu walikuwa wanajua stori za mdomoni tunaongea, lakini kiuasilia kila mmoja anaona namna ambavyo sajili zetu Simba zinavyokwenda kufanyika. Leo hii unapokwenda kuwa na mchezaji mmoja ambaye ana uwezo wa kucheza kwenye position nyingi, hii itakwenda kutusaidia timu na itakwenda kusaidia katika mashindano ya kimataifa.
Kisugu, kuna wale wanasema wana Simba huwa mnakuwa mna furaha sana kipindi cha usajili. Ligi ikianza basi ni malalamiko mwanzo mwisho.
Sisi tuna furaha kipindi chote, ila makombe tu hatujapata, lakini furaha ipo. Moja ya furaha ambayo sisi tunayoipata kuona namna ambavyo sisi tunaendelea kuwa maguji katika soka katika bara la Afrika. Hakuna mwana Simba anachomuumiza. Unajua kuna muda waandishi na kusemeni kwa sababu mnanichokoza ni waseme,
Kila siku nalia na sisi Kisugu.
kwa sababu kuna muda hamtaki kusimama kwenye weledi. Nani asiyejua ubora wa Simba kwenye bara la Afrika? Nani anaweza akakosa raha timu yake kuwa ya tano kwa ubora kwenye bara la Afrika? Lakini nyinyi mnashika mnasema tu Kisugu, nyinyi si mnabaki mnasema furaha yenu kwenye usajili. Sisi furaha yetu sio kwa usajili, sisi furaha yetu kuona namna ambavyo timu yetu inaweka standard nzuri kwenye soka katika bara la Afrika. Ni kweli tunahitaji makombe, tutapambana kurejesha makombe, na inshallah Mungu akimpendeza mwakani kwa jitihada na sajili tulizofanya turudishe makombe.
Usajili wa muhimu kweli kweli, wengi wanatamba, Ahmed Ally anatamba. Msimu huu makombe yanarudi Msimbazi.
Yes, operation usajili rudisha makombe Msimbazi, makombe yanarejea Msimbazi.
Operation.
Usajili operation inarejesha makombe Msimbazi na makombe yanarejea Msimbazi. Tuna kila sababu. Tumesajili wachezaji bora, tuna management ambayo iliyokuwa smart, tuna mashabiki ambao tunaipenda timu yetu kwenda kuisupport. Lakini moja ubora wa timu pia umeongezeka katika uwekezaji katika timu zetu. Nafikiri mmeona namna ambavyo Betway walivyokuja kuwekeza. Nafikiri mmeona Jayrutty namna ambavyo wamekuja kuwekeza. Wameweka mkwanja mkubwa. Nia na madhumuni kutusaidia sisi kama Simba kuna namna ambavyo Simba inaonyesha mataji Msimbazi. Leo nilichofanya Jayrutty hakuna Mtanzania ambacho asichokiona. Hakuna mwana Simba ambacho asichokijua. Jezi ambazo alizoleta ni jezi nzuri, jezi zenye quality mkubwa. Hapa nataka nizungumze kidogo Ngwale kwa kituo kidogo.
Sawa sawa, twende Kisugu.
Niwaombe sana wana Simba, tuwasapoti sana wadhamini ambao wanakuja kuwekeza kwenye Simba. Leo hii kuna watu kwa makusudi wanaamua kupanga kwenda kuhujumu Simba Sports.
Leo mwana Simba unapokosa kwenda kununua jezi original ya Simba kwenda kununua jezi fake, maana yake wewe umekwenda kuhujumu Simba Sports mapato. Wewe umekwenda kuhujumu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mapato. Maana yake jezi za Simba ujizi zinapokuja, yule mwekezaji alipoleta, maana yake anakwenda kulipa kodi. Wewe unapokwenda kuamua kuacha jezi original kwa yule mtu ambaye anakwenda kulipa kodi, ukaenda kununua jezi famba, maana yake wewe ni mhujumu uchumi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii Jayrutty ameshatangaza wale wafanya biashara ambao wanahitaji kwenda kununua jezi kuuza, lakini baadhi yake kwa mimi namwambia Jayrutty awe makini, kuna watu tayari wameshaanza songo mbingo, lakini hao mimi nitakuwa nao sani moja, sitawavumilia na nitamwambia Jayrutty kwamba hao ni wasaliti ambao wanakuja kukusaliti kwenye biashara zako.
Wameanza songo mbili.
Nitamwambia Jayrutty na nitampa ushirikiano, japokuwa mimi naitwa chawa, ataendelea kuniita chawa, lakini mimi niko katika msimamo wa kuwatetea wadhamini wanaokuja kuwekeza kwenye Simba ili Simba iwe kivutio. Maana yake leo Jayrutty alipokwenda kufaidika, mwakani anaweza kuongeza mzigo kwa mkubwa zaidi. Wale wote wanataka biashara ya jezi ya Simba waende Morocco, makao makuu ya Jayrutty, waachane na vishakunako hawa.
Hapo Morocco hapo, wengine wataenda bara la Afrika kule.
Morocco ya hapo bwana, so
Hapa Dar es Salaam hapa.
kwa hiyo niwaambie sana wana Simba, mmoja akithibitisha OG ya jezi za Simba ni Bacon, ambayo ni mshauri Jayrutty. Moja kazi nyepesi kuja kukamata jezi feki, kuhakikisha kwenye Simba Day anakuja kuswap zile jezi zote za wana Simba. Na ile Bacon ukienda kuswap inatoka neno Diadora. Maana yake ile neno kama alikutoka jezi inakuwa, hatutakubali kuwavumilia. Ni jambo ambalo kulizungumza naweza kiwepesi, lakini najua mimi kama Kisugu naingia kwenye vita kubwa wafanya biashara, lakini kwa sababu mimi niko pamoja na Jayrutty kumtetea kwa uwekezaji wake mkubwa alioweka kwenye Simba zaidi ya bilioni 38, sitaweza kuwavumilia uhujumu wa uchumi wa Simba.
Kulikuwa kuna kelele mwanzoni, watu wakasema wengine hawatanunua jezi. Unawaambia nini katika hili?
Slogan ya Simba nguvu moja. Mnapokuwa wana Simba wengi, haiwezekani tafakuri na mitazamo ya lingani. Tulipishana watu, mitazamo ikawa tofauti, lakini kimsingi wana Simba wamesharejea kwenda kujenga Simba yao, na wana Simba wote tunazungumza lugha moja, na wote watakwenda kununua jezi za Jayrutty, na wana Simba wote wataenda kukutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuisupport.
Usajili umefanyika Kisugu, una wasiwasi na usajili wa aina yoyote kwa mchezaji wa aina yoyote?
Sina wasiwasi. Moja katika sajili ambazo miaka 10 iliyopita zimefanyika kwa ubora mkubwa zaidi ni sajili za mwaka huu. Moja, tumehusisha Mwalimu Fadlu Davids kuona namna ambavyo anatoa mapendekezo, lakini pia niwapongeze kamati ya usajili kwa kuona namna ambavyo wao wametoa support, lakini watu wote smart. Viongozi wa Simba ni smart sana.
Wapinzani wako wako Rwanda wanakuambia wanarudi na kikombe.
Wacha warudi na kikombe, kiwe cha kahawa, kiwe kikombe cha chai, kiwe kikombe cha maziwa, wacha warudi. Lakini watakaporudi waambieni tu na waulizeni swali moja tu, klabu gani kwa ubora katika bara la Afrika ya tano? Lakini wazungumze jambo moja tu kwa pesa. Leo ni Ijumaa, kesho ni Jumamosi. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF,
Wa Chifu.
TFF. Kesho uchaguzi. Kwa hiyo niwaombe sana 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 wajumbe, waende wakatekeleze majukumu yao, yeye ndio akatuchagulie viongozi bora ambao mimi naamini watakwenda kushirikiana na Mheshimiwa Rais Karia kuna namna ambavyo wanalipeleka mbele gurudumu la chama cha mpira wa miguu Tanzania. Ndugu yangu Lameck Nyambaya, kwa heshima na taazima, kwa wajumbe na muombea kula ili kuona namna ambavyo anarejea katika nafasi yake na kuendeza gurudumu la chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Anaweza kwa ubora wake, ni mwenyekiti wa DRFA, kila mmoja anajua kwa namna ambavyo uwezo wake. Kwa kikubwa ni waombe sana wajumbe waende wakampigie kula Lameck Nyambaya, kuna namna ambavyo anarudia katika nafasi yake ya ujumbe wa kamati ya utendaji wa chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF.
Ratiba
Tumejiandaa vizuri na moja, tunafanya maandalizi ya kusubiri jezi bora, jezi za kisasa kutoka kwa Jayrutty.
kichwa cha muhimu sana.
Yes, yes brother, jezi bora,
Watu walitamani zile za mazoezi.
jezi bora hizi zinazokuja zina ubora zaidi, na mimi nisizungumze sana nikamaliza utamu katika hizo jezi kwa ubora wake. Leo hii nimuombe sana Jayrutty Aanzishe mfumo wana Simba waanze kununua jezi.
Mapema kabisa.
Leo hii unaweza kuweka mfumo kuona namna ambavyo watu wananunua jezi kabla jezi hazijafika.
Sawa sawa.
Mtu anaweza akatuma kwenye simu, ukaweka namba za simu, akatuma size, jezi zikitoka anakuja kuchukua. Niwashukuru sana.